Basi sawa, Relationship Thursday kwenye Dadas ndo hii hapa. Na najua uko nyumbani unacheka, mambo zinakuuma, unafurahi mwenyewe na wewe utakuwa unachangia huko ndio ndio. Ndo tunapopenda wenyewe Dadas, yani sio tunashiriki wenyewe, na wewe uko nyumbani huko lakini unajikuta na wewe unashiriki. Basi sawa, tupo kwenye mtukati na mambo leo yako hot hot sana, lakini nikwambie haraka haraka hapa kuhusiana na Kilimanjaro Institute of Technology and Management, chuo kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Karibu ujiunge na kozi mbalimbali kwa ngazi ya certificate na diploma kwa muhula huu mwaka 2021. Kuna kozi nyingi kama IT, Business Administration, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management, Accountancy, bila kusahau kuna ofa ya kozi fupi kama video production, electrical installation, CCTV camera, lakini bila kusahau graphic and design. Kwa hiyo wewe sogea pale KITM Mwenge au Sinza Mapambano, lakini kama uko mkoani, uko mbali, alafu unatamani kupata information more details, piga namba hizi 0766 348652 au 0652 835123. Tunasema KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Basi sawa. Tukati yetu ya leo bwana, yani leo ni bumper to bumper. Ni mambo gani hupaswi kuwa na matarajio nayo sana kwenye mahusiano? Dada umeingia tena, nataka tena diamond ring, umeingia tena dada, nategemea utakuwa unalishwa lunch, dinner, supper, kila kitu. Dada, mambo yote unataka wewe. Ghafla mwanaume haeleweki, mara amebadilika, mara hana hela tena.
Yes.
Jamani, mambo ni mengi. Leo humu ndani tuko na dada yetu Grace Meena. Hii ni mshauri wa mahusiano
Grace, karibu.
Asante.
na ndoa. Karibu.
Asante sana.
Hii mada hii.
Twende right to the point kwa sababu muda wetu waga unakimbia sana.
Mm.
Naingia kwenye mahusiano today. Wanawake huwa tuna expectations nyingi sana. Ukikutana na mwanaume una envision mpaka siku yako ya harusi.
Ai, hata tayari ushavaa shela.
Jinsi mtakavyoana, mtakavyokuwa na watoto
Mhm.
Honeymoon.
nyumbani, nyumba yenu itakavyokuwa, kila kitu, yani so many things.
Mhm.
So vitu gani ambavyo hutakiwi kuwa na matarajio navyo na vitu gani ambavyo unatakiwa kuwa na matarajio navyo?
Umeongea vizuri. Wengine wanatarajia hata siku ile engage, anajua kabisa mwanaume atanipigia goti anivishe pete, alafu from nowhere hapigi goti.
Hapigi.
Kwa hiyo kuanzia pale tayari unakuwa umepoteza direction kabisa.
Yes.
Usharudi, ah, kumbe ndio hivi eh. Ehe. Unategemea nikishaolewa kila ninapoenda naye atasema, ah, this is my wife.
This is my wife.
Yeah.
Akifika anambia mwenzangu huyu.
Mama fulani au huyu ndo ile nilikwambia, unajua eh.
Hiyo ndio nilikwambia.
Nadhani nishakwambia au unamaliza kabisa. Okay, Grace, huyu rafiki yangu. Jitambulishe. Simple like that. Yes. Kwa hiyo
Yani,
Da.
unarudi, yani it's like hivi ndio hivyo kwa nategemea eh.
Grace, hata da.
Kwa hiyo kuna vitu vingi wanawake wanatarajia wakishaolewa, wengi sana.
Hata kuolewa ukiingia kwenye mahusiano.
Kwanza kwenye mahusiano, hata mahusiano, akishakuwa na boyfriend kwanza, wengine wanategemea mpaka kodi nitalipiwa. Unajua eh? Kishakuwa na huyu atakuwa akisikia nikishamwambia, yani baby leo kichwa kinaniuma, anategemea uulizwe kwa nini? Ah, nawaza kodi. So naambia kichwa kinauma, pole, umekunywa hata dawa. Tayari unaona hivi kumbe siko na mtu sahihi. Kwa hiyo kikubwa tu unapoingia kwenye mahusiano usiwe na matarajio makubwa. Yaani umempenda yule mtu, fuata mapenzi. Unajua fuata kile kilichokupeleka na usifuate yale ambayo unatamani ufanyiwe ambayo hukufanyiwa. Na kinachowakosti pia wanawake wengi wanatamani wapate mwanaume ambaye ni sawa na baba yao. Sawa sana baba sio umri eh. Mapenzi ambayo anamuonyesha baba ile umefanya hivi, kwa nini hujafanya hivi? Yaani anamfuatilia step by step. Wanatamani iwe hivyo. Kwa hiyo kutana na mwanaume ambaye hakuulizi, imagine hujaolewa ndo boyfriend, hakuulizi umeamkaje. Hivi kwa nini hujaenda chuo kama unasoma? Hivi kazini mbona hujaenda siku mbili tatu? Yaani hivyo ukiwa na matarajio haya alafu hujayapata utaona mahusiano magumu.
Ila da Grace, pia hata wanaume wanakuwaga wana matarajio. Ameingia kwenye mahusiano na mwanamke anataka amuone kwamba akimwona tu kavaa nguo fulani tayari anaona sio wife material.
Mengi mno.
Kuna namna hajasalimia tu kwa goti moja, yani huyu sio mwanamke kabisa. Wanaume na wao
Wanaume pia wanaleta na sio hiyo tu, anatamani apate mwanamke ambaye akienda kwake maybe hajamuoa, amfanyie usafi, ehe, amfulie, sijui ampikie, ajishughulishe, aende kwa wakwe.
ajishughulishe.
Kwa hiyo kuta mwanamke ambaye hayuko hivyo tayari anaweza, na si wote lakini kuna mwingine tu anakupenda jinsi ulivyo. Uvae fupi, yeye yuko sawa. Ukienda usipike, yeye yuko sawa. Wapo wa hivyo, wanakupenda jinsi ulivyo. Lakini kuna wengi, asilimia kubwa wanataka uwe na maisha fulani ya sijui nisemeje, ya kiwanawake. Leo unaweza kumpigia ukamwambia baby, twende basi kwa mama, au nilishapita kwa mama, nimemsalimia, nimemsaidia hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kwa ujumla tunapoingia kwenye mahusiano, whether tayari kwenye ndoa au sio kwenye ndoa, tusitegemee vitu vikubwa, tusitegemee vitu ambavyo viko nje ya.
Na vingine ambavyo wanategemea ni ile wanategemea, nilimwacha Najma, sasa hivi nimempata Boke, wanaanza comparison. Unaelewa eh? Najma nilimwacha tu kwa sababu ni mwongeaji sana, lakini vingine anajua kupika, ni msafi, lakini ni mwongeaji sana. Akija kwa Boke haongei sana, lakini ndo hajui kupika mama. Hana heshima, hajui kupiga goti, si msafi. Hapo sasa anaweza kusema wanawake wote bado sijapata mwanamke wa kuoa. Na hapo ukiuliza, bado yani wanawake bwana, bado sijapata mwanamke wa kuoa.
Oho.
Na mwanamke kuuliza, bado wanaume hawaeleweki, sijapata mwanaume wa kuolewa naye. Umenielewa eh? Kwa hiyo tusitegemee vitu ambavyo we mwenyewe kwanza huwezi kuvifanya. Hebu nenda umeenda kimapenzi, mjue mtu wako kikubwa, mjue mtu wako kabla hamjaingia kwenye mahusiano permanent relation. Kabla mjaingia kwenye mahusiano ya muda mrefu, mfahamu na mjue mpenzi wangu labda Grace au mpenzi wangu David anapenda hichi na hichi na hichi. Je, naweza kuvimudu? Umeelewa eh? Kama unaweza basi mtimizie, kwa sababu kumtimizia kile anachokipenda ni kitu ambacho kinajenga zaidi mahusiano. Umeelewa? Najua Najma anapenda hichi, basi namtekelezea. Unajua hakipendi, unaweza kukiacha, hebu kiache. Yaani isiwe kila siku anakuambia mpenzi wangu mimi sipendi hivi, baby mimi sipendi hivi, baby sipendi hivi, inakuwa inakerehesha, inapunguza ule utamu wa mapenzi. Kwa hiyo unapomjua mpenzi wako vizuri anachokipenda, unaweza kumtimizia. Na wanasema mtu unayempenda hutomuumiza. Yaani utatamani tu umfurahishe. Eh? Yaani uje kuwa hata rafiki wa kike unatamani tu ukiona analia unaumia, hata kama hana, wewe unaenda kukopa unamgaia yeye. Hivyo hivyo katika mapenzi. Umenielewa eh?
Yes, sasa kwa tulikuwa tunasema kwamba sisi wanawake tukiingia kwenye mahusiano ndo hayo matarajio ya kutaka, yani hata mwanaume hujamjua vizuri lakini umeshafikiria mbali sana. Sisi tuna move very quickly tofauti na wenzetu.
Kuliko wao, ni kweli kabisa.
Lakini sasa kuna wanaume like Najma said kwamba kwa sababu society ina expect, especially akifika ule umri ambao anasema okay, now I can marry. Society ina expect, inasema kwamba mwanamke anayetakiwa kuolewa anatakiwa kuwa wa namna hii. So na yeye mwanaume akitafuta mpenzi anaangalia society inavyotaka.
Society inavyotaka, jamii inasemaje?
So ukiwa tofauti kidogo, like you said kwamba Boke hawezi kuja nyumbani kwako akaanza kukufulia nguo zako, sahau.
Wewe sio
Umeelewa? Akaja nyumbani kwako akaanza sijui kupasia nguo, sijui kusafishia, sijui, sahau.
Kukupikia. Mdogo wangu utaolewa.
Sahau. Kama wewe umeamua kukaa na nguo chafu, kaa na nguo zako chafu. Au tutajua mwenyewe utapeleka wapi kufua. But hiyo expectation ya wanaume na wanawake, umeelewa? Tofauti yao ndio hiyo. Sisi tunataka tuna move quickly, wanaume wanatafuta sijui ndo wife material.
Wife material.
So kwa mtu ambaye anaingia sasa kwenye mahusiano ambaye hajui kama anaenda kukumbana na mwanaume anayetaka wife material au mwanaume anaenda kukumbana na mwanamke ambaye anataka kuolewa yani faster. Huyu mtu anafanya nini hapo?
Unasema anafanya nini? Ndio maana nimesema mwanzo kabisa, kisha unamjua mtu wako mapema.
Sasa umjui, ndio umeingia kwenye mahusiano sasa.
Ndio makosa tunayosema nani ya Boke, watu wengi hawafanyi maandalizi kabla ya kuolewa au kuoa. Umenielewa eh? Wanaangalia sasa hivi age imefika na mimi nahitaji kuolewa, angalau nitoe nuksi. Nishasemaga tena. Mimi sasa hivi nimechoka mwanaume, nimechoka kufua, nimechoka kupika, uje nitafute mwanamke ambaye nikija nitakuta chakula.
Kwa kweli.
Yes, wengine wanafika mahali wanasema no, sasa hivi nahitaji watoto. Mtu anaoa tu kwa ajili ya watoto.
kwa ajili ya watoto. Ila ni kweli.
Umenielewa eh? Sasa watu wengi hawafanyi maandalizi, wakati tunaambiwa maandalizi yanatakiwa 75%, ile 25 unamalizia. Kwa hiyo unaingia bila maandalizi, hatimaye kule ndani una struggle kwa 75, huku nyuma ulitumia 25 kuingia kwenye yale mahusiano. Sasa imetokea umeingia kama unavyosema kichwa kichwa. Kubaliana na hali halisi. Kwa sababu utajitahidi sana kusahihisha, havitasahihika, utakuwa uenjoy yale maisha ya mle ndani.
Na kuna vitu vingine ndio hiyo unasema kwamba atabadilikia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa, wengi wanawake wengi sana wanasemaje, na hivi tu ngoja akisha nioa nimena pete, mimi ndo nitakuwa mke wake.
Ataanza kubadilika.
Ataanza kuwahi kurudi, atanipa simu yake, ATM card nitazijua. Hatimaye unaingia ndo kabisa simu imewekwa password tena zaidi ya 4. Kaenda kwenye message kuna password, kwenye call kuna password, kwenye picha kuna kila mahali.
Kwenye picha, kwenye message.
Hadi setting.
Alafu ukimuuliza kwambia baby ulinikuta hivi, hebu tulivyokutana tuendelee hivyo hivyo. Umenielewa eh? Kwa hiyo umetokea umeingia kichwa kichwa, hamkuwekeana utaratibu kuanzia mwanzo. Ndugu yangu, usilazimishe kubadilika kwa sababu itakuumiza. Nenda naye hivyo tu, yeye mwenyewe akiona ninachokifanya. Lakini nasema kila siku, kitu ambacho kipendi, muonyeshe ukipendi. Usivumilie, ni kusema ngoja tu nivumilie. Hupendi, muonyeshe, mwambie.
Ajue hichi mke wangu, hichi mume wangu hapendi. Umenielewa eh? Kwa hiyo na yeye wakati wake ukifika atabadilika. Kwa hiyo kikubwa umeingia kichwa kichwa, hujafanya maandalizi ndugu yangu, tulia nalo.
Da Grace, kuna ile nataka niulize kitu kimoja. Unadhani kuwa na matarajio ni kukubali kudanganywa? Kwa sababu point yangu ni hii. Yaani kuna wale ambao sasa unakuta labda wakikaa wanaanza kushare. Kwa hiyo wewe baby wewe unapenda vitu gani? Mimi kwanza yani napenda mwanaume anayenijali. Napenda hichi, napenda kwa anamwambia vitu vyote. Kwa hiyo yule mwanaume anamuonyesha kwamba I will try even to be perfect for you, so don't worry, like I'll change myself for you. Na yeye anakubali like oh, ata change kwa ajili yangu. Wewe sasa mambo yanaanza. Dada anakubali, yani unajua yule mwanaume anaona kabisa kwamba mimi sipendi upokee simu zangu, sipendi unipigie asubuhi, sipendi unitumie, sipendi kwa sababu unitumie message ya asubuhi good morning. Kwa hiyo anaona ngoja nimwambie good morning ili nimfurahishe. Kwa hiyo dada anakubali kudanganya. Unadhani kuwa na matarajio ni kukubali kudanganywa?
Hapana. Ila pia kuna usemi mmoja wanaume wanao wengi wanasema ukitaka kumkosa mwanamke mwambie ukweli.
Ndio hiyo sasa.
Wanawake wengi asilimia kubwa hawaupendi ukweli, yani hawapendi na kumwambia ukweli.
We can't handle the truth.
Asilimia kubwa sana wanapenda. Sio wanapenda sijui nitumie kudanganywa, yani wanapenda kufunikwa.
Ah, sasa ukweli unaumiza. Kuna mtu ambaye anataka kuumizwa
Tena
Yaani imagine
ndio.
sasa bora
unaongea na mtu unamwambia, "Hey, umelala?" Ya, nimechoka. Ameshakasirika, hata kuongea na mimi hajisikii. Mwenzako kachoka.
kumbe kachoka tu na kazi. Kwa hiyo wanawake wengi wamezoea kudanganywa danganywa. Lakini sasa mimi nasema ni bora ukweli mchungu ambao utaumia kwa muda mfupi kuliko uongo ambao utakaa nao usiku kujua utakuumiza na utakutolea uaminifu. Kwa hiyo unaposema kuwa unadhani kudanganywa, hakuna haja. Hakuna haja. Na mimi natamani, mimi binafsi napenda ukweli. Though wanaume pia ukaa nao kwambia bwana, najua nikwambia ukweli wewe unielewi.
Unielewi.
Ishakutana na mtu kama huyo miaka hiyo.
Ah, kwa sababu ukweli wenyewe nao, ukweli wenyewe sasa kama ukweli wa kipumbavu wewe unadhani sio kwamba hupendi, utakasirika.
Ni bora uniambie nijue. Ni bora.
Yeye hataki unavyokasirika sasa ndio hicho.
It's better okay nikafahamu, nikajua na handle vipi, niko na mtu wa namna gani. Sasa niko na mtu ambaye anapeka kiukweli, mke wangu Grace, nimekuoa lakini reality mimi napenda mwanamke wa hivi na hivi. Lakini nimekuoa kwa sababu nahisi ni mtu sahihi kwangu.
Na mimi nimekutana na wanaume wengi ambao wameoa, anakwambia mimi mwanamke wangu akijua na urafiki na wewe atamind kwa sababu anajua type zangu.
Yes, asilimia kubwa.
Eh.
Yes.
Anakwambia kabisa kwamba yani wewe ni type yangu, mimi mwanamke wangu anajua.
Wapo kabisa.
Na kuna wanaume wengine ukiona unasema hapa vitu haviendi hapa. Anakwambia kabisa kwamba yani yule ni mke, anastahili kuwa mke, ana neema ya mke ndani yake.
Ndo mambo ya Grayson haya alikuwa anayasema hapa sasa hivi tukawa tunagombana naye, ndo mambo ya Grayson haya.
Lakini wewe ndo type yangu mimi. Kwa hiyo type nyingi hazina hadhi ya kuwa mke.
No, but I think no, it's not true.
Hapana. Sio maana sahihi, yes. Sio maana sahihi.
Wanasema different strokes for different folks. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kawa anapenda huyo mtu ambaye ni society inasema, society yetu inasema kwamba anatakiwa awe mke, anafua, anapika, anasafisha nyumba, anafanya all of those things. Alafu kuna mwingine anaona kwamba oh, we can do it together. Sio nani.
Lakini kuna kingine ambacho nadhani sijui hamjakifahamu. Unajua kuna tofauti sana kati ya girlfriend na mke.
Ndio.
Yaani mwanaume mpaka akuweke ndani uwe mke.
Sisi si hatujaolewa, tutajuaje Grace?
Mwenzangu, tunajulia wapi babu wewe?
Tuambie kwa sababu sisi tutajulia
Tunajulia
Yaani
wapi?
wapi?
mwanaume mpaka amue kukuweka mke ameangalia vitu vingi, asilimia kubwa sana sana. Ameangalia kwanza kwa mama wa watoto, kwa sababu hapo kinachofuata ni familia.
Ndio.
Sio kila mtu anaweza kuwa mama wa watoto. Kuingia leba it's a normal thing. Kubeba mimba mtu yote anaweza kabeba, lakini ile kuwa mama sahihi, malezi, wanaume wengi sana hicho wanakiangalia.
Ndio. Malezi.
Wanakiangalia of course.
Yaani it's better ukawa huna kazi, huna nini, lakini anaweza kama mama sahihi wa watoto wangu. Lingine wanaangalia hivi, leo mimi fulani ndo mme nimeanguka au naumwa niko ndani, huyu anaweza ka play role zote tukaishi hapa ndani. Lakini anaangalia kule Najma, pale ni type yangu, mrefu, mweusi, bla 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 bla.
Ila haka kanafaa kuwa pembeni.
Huyu kwa kunipa yale mambo mengine, lakini sio mke.
Huyu nikianguka huyu ananikimbia.
Na ndio maana niwape na hizo mali
Ananikimbia tena anasema baby andika basi huo nini hizo nini haraka haraka baby we wazazi wako kabla hawajachukua.
niwape siri moja eh. Chunguza wanaume wengi ambao wameoa alafu wana side chick, alafu yule mke akafariki, mara nyingi hamuoi yule side chick. It's better akatafuta mwanamke mwingine au akae single.
Au akai single kabisa.
Sasa jiulize kwa nini kati akiwa na wewe na mke anakuambia wewe ni zaidi ya mke wangu, mke wangu, yani mimi awe nakupenda, atatoa matatizo yote ya mkewe. Natamani ingekuwa sijaoa, ingekuwa ndoa ya Kiislamu au ingekuwa ningekuoa.
Ningekuoa. Hivi kwa nini nilioa mapema?
Mwanamke adondoke.
Mwanamke ndi?
Alilazimisha kuoa sababu nilishamzalisha tu, sijui ndugu, wazazi. Lakini yule mwanamke akianguka 90% hawaoi wale ma side chick. 90%.
Kwa sababu
Jiulize kwa nini?
Kwa sababu kuna vitu amekuona huwezi kuwa mama wa watoto, huwezi kuwa mume wangu. Unajua mwanaume muone huku nje bwana. Kule ndani. Kule ndani kuna utamu wake.
Nje tunamuona kavaa suruali kapendeza nje tunamuona.
I want to get married.
Hatujui ndani ikoaje.
Marry me.
Da, no kweli. Umeongea kitu cha nani?
Umeongea kitu cha msingi sana ya.
Cha msingi I think ambacho watu wengi especially ambao hatuko kwenye ndoa, tukiwa tunaongea maswala tunashindwa kuingia deep kwa sababu hatujui the insides,
Kutoka. Yeah.
Hatujui, yeah.
na especially kama uko kwenye ndoa for years and years and years, kuna vitu vingi sana. Wanasema tu the minute mmefunga ndoa vitu vinabadilika.
Sana.
Yaani kama mlikuwa kwenye mahusiano, the minute
Iko hii sijui. Hata kama mmekaa miaka 10, sijui ni kwa nini, sijui, lakini mtu anahisi tayari ndo mke wangu, ndio mume wangu. Unajua, sijui, lakini huwa vinabadilika. Mkae kwenye relation miaka 10, mje mfunge ndoa leo, kuanzia kesho unaona tu vitu vimebadilika. Alafu mnajiachiaga. Mnaweza
Yaani sijui ni kama vile anakuwaga ni mtu mwingine kwenye ndoa na kwenye mahusiano ya miaka 10.
alafu anza kujibu simple tu. Yaani simple, alafu amepona ukuwa hivi. Anza kumwambia kwamba sasa uko sikuwa mke wa ndoa, sasa hivi mke wangu. Anasema huku wako manati ya nini?
Nishakumiliki sasa.
Ishakumiliki. Kwa hiyo anaonyesha zile true colors.
Uanze kuona uhalisia wako.
Na raha ya ndoa bwana, mnapozidi kukaa unazidi kujua jambo jipya kila siku. Hata una miaka 25 ya ndoa, kuna kitu unakigundua leo. Ah, hivi kumbe, hivi kumbe, hivi kumbe. Kwa hiyo usitegemee ni kipi hiki hakikuwepo. Kilikuwepo, sema kilikuwa, unajua mikono ikiwa hivi inasogega taratibu, taratibu, taratibu. Kwa hiyo usione tabu. Ukishaingia tuliza mzuka pale, jua huyo ndio wa kwako, hivyo vingine viache vipite.
Kwenye swala la matarajio, tarajia kuona vingi tu.
Tarajia vingi na usitegemee eti kwa sababu ameenda nje ya kupendi. Mimi nakataa jamani, mume wangu ikatokea bahati mbaya kugafilika, najua unanipenda kweli.
Tutabishana hapa mpaka kesho.
Tutaanza kubishana hapa.
Nakwambia.
Ila lakini what you said, listen, what you said ambacho mimi nitaondoka nacho today ni kwamba kwenye ndoa kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavijui ambao hawako kwenye ndoa.
Nakwambia. Hawako kweli kabisa.
That one 100%.
Mimi nimechukua tu kwamba kwenye ndoa kuna mtu tofauti
Nimeondoka nacho hii kwa sababu tunaweza tukaongea
Na yule ambaye uko naye.
ndani ya mme wangu.
tunaweza tukaongea kiche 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 kiche, ingia kwenye ndoa and
Ne.
Ndio.
then you would see vitu the way mnavyosema kwamba ni tofauti.
Na point nyingine ambayo ninaichukua mimi ni kwamba mume kama unachepuka na mume wa mtu, jua tu huyo unayechepuka naye ni boyfriend wako, ila akija kwangu mimi ni mume wangu, alafu sasa huko anakuwa tofauti kabisa na anavyokuwa na wewe.
Kabisa. Navyokuwa kwako kweli kabisa.
Inawezekana nikakupa dakika 5 na yeye ukakaa naye nyumbani au mwezi mmoja tu utamwacha,
True.
Ukajua.
utaona umuelewi tena.
Na ndoa ni tamu, na ndoa ni tamu jamani.
It's true. Yes.
Ndoa tamu sana. Kwa karibuni.
Lakini mwanamke ambaye yeye anakuwa ni completely wife material anafulia Omo. Hata mume wako akija shati yake nyeupe ina lipstick, usilie dada, usimfokee. Chukua shati mwambie baby, nimekusamehe kwa lolote ulilofanya. Leta shati nikufulie. Fulia na sabuni ya Omo ili uweze kutoa yale manukato, labda kama kuna manukato yanakukera nini, yani unaweka Omo Fast Action. Alafu sasa kuna gramu 40, kuna gramu 30 ambayo unaweza ukaipata kwa shilingi 300 mpaka shilingi 350. Wewe tu nenda pale kwa Mangi, kwa Mpemba, mwambie nataka sabuni ya Omo. Boke amekwambia acha mambo ya kwenda, unachukua tu sabuni imefungwa kwenye kimfuko, huijui kwanza, ukiweka tu kwenye maji imeshakatika. Sabuni gani hizo ndugu zangu mnatumia? Kwa hiyo basi hakikisha unatumia Omo Fast Action au unatumia Omo ile ambayo inakuachia manukato siku 14. Kiboko kabisa ya uchafu, thamani ya pesa yako.
Right, tumshukuru sana Grace Mina kwa kuja hapa kila siku anakujaga hapa anatupa madini mengi sana. Next time atakuja tena tuongea tena topic nyingine, lakini kwa leo Relationship Thursday yetu ndo hapa inaishia. Basi tukutane kesho. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Najma. Bye bye.